Namba mbili, shukrani inaonyesha uaminifu wetu mbele za Mungu. Nisikilize, mtu mwaminifu mbele za Mungu atajua kumshukuru Mungu wake. Watu waaminifu ni watu wanaojua kumshukuru Mungu. Kiwango cha kukosa uaminifu wako mbele za Mungu kitaonyesha kwa kukosa kwako shukrani, kitaonyesha kwa kutokuwa na moyo wa kumshukuru Bwana. Umefika miezi 4 ujafa na umeenda kuzika mara mbili mara tatu ndugu zako, huwezi kumshukuru Mungu kwa uaminifu kwamba Bwana asante, mimi umeniacha hai leo. Na kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Shukrani inaonyesha mtu ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Uaminifu wako unapimwa na shukrani unazoelekeza mbele za Mungu. Watu ambao sio waaminifu hawawezi kushukuru kwa sababu wanajua hivi vitu vimepatikana kwa janja janja. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu hawezi kuiba mali na imekuja kwake akashukuru Mungu. Akasema Bwana asante sababu nimefanikiwa kuiba. So kukosa uaminifu kutasabiana na kukosa shukrani. So kila mara unakosa shukrani ni ishara ya kukosa uaminifu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Maisha sio uaminifu. Mtu hawezi kuiba mume wa mtu na akamshukuru Mungu kwa yule mwanaume. Anakuwa na kichaa. Haleluya.
Amen.
Anakuwa amechanganyikiwa. Lakini unapokuta moyo wako toka ndani unapondeka, unamwambia Bwana asante, ni wewe. Ni kiwango cha uaminifu wako kwa kile unashukuru. Ni kwamba ni cha halali, ni kinamtukuza Mungu, kimepatikana kwa njia za Bwana. Mungu alihusika. Haleluya, haleluya.
Amen.
So unapokosa shukrani ni mashaka kwamba maisha yako hayana uaminifu. Yana giza jingi limekuzingira. Bwana akutoe hilo giza katika jina la Yesu.
Amen.
Akulete mahali pa shukrani katika jina la Yesu. Kimwona mtu analia anasema Baba asante. Ni mwaminifu huyo Bwana. Kimekuja kwa mkono wa Bwana. Alichuchumilia magotini na Mungu akaachilia. Alidumu pamoja na majaribu, hakuangalia. Alidumu kumwangalia Mungu aweze kufanya njia pasipo na njia. Hakutafuta shortcut. So kinapotua pale anapomwambia Bwana asante, inaonyesha kiwango cha uaminifu wake mbele za Bwana. Huwezi kumshukuru Mungu kikamilifu kama sio mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Na kuombea neema ya uaminifu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ili uwe na moyo thabiti wa kumwambia Bwana asante na mbingu ikapokea shukrani yako. Nasema na iwe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inatueleza wazi waaminifu wamekoma duniani. Tafsiri ni kwamba watu wa kumshukuru Mungu hawapo. Soma Zaburi ya 12 mstari wa kwanza. Anasema Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Zaburi anasikitika. Anasema Baba okoa tu mwenyewe, sisi tumeshindwa. Wacha Mungu amekoma. Nimekwambia uchaji unaendana na watu wa shukrani. Nimekufafanulia hapo juu. Anasema waaminifu wametoweka katika wanadamu. Hamna waaminifu. Wanapokosekana watu wanaojua kumshukuru Mungu, waaminifu wanatoweka. Haleluya. Wanaojua kumshukuru Mungu toka ndani, neema ya uaminifu inakuwepo, imeongezeka ndani yao. Bwana atuokoe katika jina la Yesu.
Amen.